Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharhu Shurutu Sala wa Arkanuha wa Wajibatuha, sharhi ya Sheikh Al-Badr hafidhahullah. Katika kikao kilichopita tulisoma na tumeanza wajibatu as-sala, mambo ambayo kwamba ni wajibu wa swala, na tukaona kuwa katika mambo ambayo kwamba ni wajibu wa swala ni nane, na katika hizo nane saba ni za maneno kutamkwa na moja ni ya kitendo. Ndio Sheikh Al-Badr hafidhahullah akaendelea akasema, waqad dhakara Ibn Qudama fil Mughni, na Ibn Qudama rahimahullah amekitaja katika kitabu chake kinaitwa Al-Mughni, anna wujuba hadhihi sab'ati alqawliya, ya kwamba kufanya wajibu yale mambo ambayo kwamba ni za kauli ni saba, huwa almashhuru inda Ahmad, ni kauli ambayo kwamba mashuhuru kutoka kwa Imam Ahmad. Na hizi saba za kaulia tukasema kwamba ya kwanza ni takbir ghaira takbiratul ihram, ni ile kusema Allahu akbar kwenda kurukuu Allahu akbar, kisha na ile kwenda kusujudu Allahu akbar na kuinuka kutoka kusujudu Allahu akbar, hizo isipokuwa ile takbir ya kwanza. Na pia vile vile tukasoma nyingine ni kusema subhana rabbiyal azim katika kurukuu au kusema subhana rabbiyal a'la katika kusujudu. Hizo ni zile ambapo kwamba ni kaulia. Na fiilia ni ile katika kuketi, aljulus fi tashahhud alawwal, kuketi katika atahiyatu ya kwanza. Ndio andelea asema Ibn Qudama rahimahullah, wa anna alqawla bi'adami wujubiha qawlu akthari alfuqaha, na kwamba kauli inayosema kuwa si wajibu ni kauli wanazuoni wengi, aktharu alfuqaha. Na hapa kusudia ni madhhab ya al-Imam Malik na vile vile madhhab al-Imam Shafi'i na madhhab al-Hanafi rahimahumullah. Qala, asema wal mashhuru an Ahmad, kauli ambayo kwamba mashhur kutoka kwa Imam Ahmad, anna takbir al-khafdhi war-raf'i, ya kwamba takbir ile ya kushuka na ile takbir ya kuinuka kutoka imma kutoka kusujudu au kutoka chini wasimama kwenda raka nyingine, wa tasbiha rukui wasujud, na kuleta tasbih wakati wa kurukuu na kuleta tasbih wakati wa kusujudu, wa qaul samia Allahu liman hamida wa rabbana walakal hamd, na ile kusema samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamd, wa qaul rabbi ighfirli, na kusema ile rabbi ighfirli baina sajdatain, baina sajda mbili, wa tashahhud al-awwal, na kuketi ile kusema tashahhud al-awwal, ile ashhadu an la, hiyo ya kwanza, yote asema ni wajibu, hizi ni wajibu. Na hii ni kauli ya nani? Al-Imam Ahmad rahimahullah. Wa huwa qawlu Ishaq wa Daud, na vile vile ni kauli ya Ishaq na Daud. Alafu wa an Ahmad annahu ghairu wajibin, vile vile kuna riwaya nyingine ya al-Imam Ahmad rahimahullah inayosema pia kwamba si wajib. Wa huwa qawlu akthari al-fuqaha, na kauli kama hii ndio ni kauli ya wanazuoni wengi. Kisha aendelea al-Imam al-Sheikh Al-Badr rahimahullah asema, wa mimma stadalla bihi Ibn Qudama fi al-Mughni ala al-wujub. Sasa na miongoni mwa dalili alizotumia Ibn Qudama rahimahullah katika kitabu chake Al-Mughni ya kwamba ile hizi kaulia hizi na hii fiilia kwamba ni wajib, dalili yake ni gani? Qauluhu, ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kauli yake Ibn Qudama anasema, waqad rawa Abu Daud an Ali bin Yahya bin Khallad, amepokea Abu Daud kutoka kwa Ali bin Yahya bin Khallad an ammihi, vile vile amepokea kutoka kwa ammi yake An nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba amesema, Mtume amesema, la tatimu salatun li ahadin minan nasi hatta yatawadda, sala ya mtu yoyote haitakuwa kamili mpaka atawadhe. Ila qaulihi, katika hadithi Mtume akaendelea, thumma yukabbiru, kisha atapiga takbira, atasema Allahu akbar. Thumma yarkau hatta tatma'inna mufasiluhu, kisha atarukuu mpaka viungo vyake vyote vitulie. Thumma yaqulu, kisha atasema samia Allahu liman hamida hatta yastawiya qa'iman, kisha atasema samia Allahu liman hamida mpaka asimame wima. Thumma yaqulu, kisha atasema Allahu akbar. Thumma yasjudu hatta yatma'inna sajidan, kisha atasujudu mpaka atulie katika kule kusujudu kwake. Thumma yaqulu, kisha atasema Allahu akbar. Wa yarfa'u ra'sahu hatta yastawiya qa'idan, kisha atanyanyua kichwa chake, atainua kichwa chake mpaka akae sawa. Thumma yaqulu, kisha atasema Allahu akbar. Thumma yasjudu hatta tatma'inna mafasil, kisha atasujudu mpaka viungo vyake vyote vitulia. Thumma yarfa'u ra'sahu fayukabbir, kisha atainua tena kichwa chake na kupiga takbir. Fa idha fa'ala dhalika, akifanya hivyo, faqad tammat salatuhu, basi swala yake itakuwa imekamilika. Wa hadha nassun fi wujubi takbir. Sheikh Al-Badr hafidhahullah anasema, na hii ni uthibitisho wa wazi juu ya wajibu katika kutamka takbira. Wal hadithu fi sunani Abi Daud, na hadithi kama hii utaipata katika Sunan Abu Daud biisnadin sahih. Basi mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.